Asema kutiba alaikum siyam. Kuna tofauti kidogo. Saum ni kitendo kinachopita muda mchache. Saum na saum ina maana nyingi. Kilma saum hiya kalimatun mushtarakatun baina ma'nayain min ma'aniha kathira. Neno saum lina maana zaidi ya moja, maana nyingi, maana tele kabisa. Aya yenyewe imekuja kutuita waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Kuitwa muumini hii ni heshima. Alafu ilipokuja kutiba imekuja kwa majuhuli, majuhuli asiojulikana, yani ile rehma ya Allah, kwa sababu jambo lenyewe linaumiza. Hakutaka hata kusema nimekufardhishieni, anasema mmefardhishiwa. Yani mpaka ukiuliza na nani, ah, kumbe ndio yule yule Allah. Alafu asiyam sio as-sawm. Saum muda mfupi, lakini siyamu muda mrefu. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Bi Maryam anasema leo nimetia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya saum alyawm, leo tu, alafu siku nyingine nitaendelea kuzungumza. Na huku hakusema kutiba alaikum sawm, asema siyam, kwa sababu jambo la saum, hii siyamu iliyokusudiwa linatakiwa liwe jambo refu. Kwanza si la siku moja, lakini lengo lake yale yanayopatikana ndani ya siamu. Tumekatazwa uongo, tumehimizwa ukweli, tumehimizwa kusaidiana, yani liendelee hata nje ya saumu, uishi ndani ya siamu. Ndio Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ar-ramadhana ila ramadhan kafaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo, kama utaendelea kuishi ndani ya siamu kama ilivyotakiwa, Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo, kafaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair, itakuwa ni ufutio wa madhambi. Yani Ramadhani nyingine ikikukutia kwa kitendo hicho tu unafutiwa madhambi, lakini kama uliishi kisiamu na ukajiepusha na yale madhambi makubwa makubwa.